KTN Newsline continues. At least half a million Kenyans have been affected by floods as a result of the ongoing rains in various parts of the country. 6 more people have died from the floods, bringing the death toll to 160. In Samburu County, close to 15,000 residents have been displaced by these floods. Clement Masombo with the latest from across the country.
Death toll from the raging floods in the country has risen to 160 after 6 more people were reported dead in the last 24 hours. Among the 6, 1 is from Kilifi County, 3 are from Tana River County, 1 from Narok County, and another from Homa Bay County. According to the latest report from the government, 105,000 families have been displaced by the floods and 529,000 Kenyans affected. Apart from rendering people homeless, the government also says the floods have destroyed school infrastructure, where 36 schools have been submerged and 31 rendered inaccessible. The government says it has set up 9 more camps to hold those affected by the floods. In Samburu County, close to 15,000 families have been displaced.
Katika eneo hili jumla tunasema watu zaidi ya 13,000 familia wameweza kuathirika katika hizi kaunti tatu. Jambo la muhimu ni ya kwamba wale ambao wanatuelimisha kupitia hali ya anga wanasema mvua bado itazidi kunyesha.
Mifugo ambayo tulikuwa nao ambaye ni the main source of livelihood kwa watu wakaaji wa Samburu, ng'ombe zimeisha, mbuzi zimeisha, na leo tunafurahi tunaona nyasi, lakini hatuna ng'ombe ambaye inaweza kula nyasi, na hao watu wanahitaji bado msaada ya chakula kwa sana. Tukiangalia watoto, tunaangalia wamama, breastfeeding mothers, wale expectant, na pia ile vulnerable groups ambayo iko ndani ya jamii.
Na tunaona pia hiyo itakuwa shida kwa watoto na kwa watu wazima, kwa mama wajawazito. Kwa hivyo tunaomba well wishers ama wale wote ambao wako na uwezo tutafutie hawa jamii nets za kujikinga kwa upande wa umbu.
Mvua ilinyesha, ilichukua manyumba ya kina mama, ilichukua hata kuna hata ng'ombe zimechukua, hata watu zimechukua, na bado tunahitaji msaada mingi. Sasa tunashukuru Red Cross. Tunasema Red Cross asante, wametusaidia kwa siku ya leo.
Reports from the Meteorological Department indicate that there will be continued rainfall in the Central Highlands, Western Kenya, Lake Victoria Basin, Southeastern Lowlands, and the coast. Clement Masombo, KTN News.
Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu says the government plans to build at least 15,000 new classrooms for junior school in the next